Wabarik li fima a'taita, na unipe baraka katika kile ambacho umekitoa kunipa. Na hapa ndo kuna maneno mengi watu wanakataa baraka, hakuna hapa baraka, naombwa Mungu mwenyewe hapa. Wabarik li, na nibarikie, fima a'taita, katika kile ambacho umetoa kunipa. Na baraka mbona iko wazi? Baraka iko wazi. Ukimwambia Mwenyezi Mungu aubariki umri wako, maana yake unamaanisha nini? Baraka ni mtu kupata manufaa mengi katika kitu ambacho kikiona ni mbona hakifanani. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, katika moja ya vita, kama sikosei vita Khandaq, wanachimba ile handaki, mmoja katika masahaba akaenda kwa Mtume Muhammad. Kwanza alikuwa katika uwanja wa kuandaa yale mazingira, akamuona Mtume hali aliyokuwa nayo ngumu katika upande wa njaa, mpaka amefunga jiwe tumboni. Akakimbilia nyumbani kwake, akamuuliza mkewe, kuna nini hapa? Akaambia hakuna ila isipokuwa kile kibuzi kidogo dogo ambacho kipo kule bandani, hakiwezi hata kuachiwa kikajichunge chenyewe, pamoja na vile vingano vichache vilivyobakia. Akasema tuandae. Pakaandaliwa supu, ikaandaliwa mkate. Baada hapo akaenda kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kule nyumbani bwana kuna vijimambo vimeandaliwa kidogo, kwa hiyo nakuomba wewe ya Rasulullah na watu wawili watatu tuende nyumbani ili tukapate chochote kitu, sababu naona hali imekuwa tight. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile hapa wanamfuata imamu, anamwambia bwana imamu, hali ngumu kweli, lakini hapo kwa maalimu hapo kuna vijisani viwili vimebakia, basi wewe na muadhini wako twende kidogo mkapate, kwa sababu naona hii semina au ili jukwaa la habari hapa litakuwa refu sana leo. Unaona msikiti ulivyojaa. Sasa imamu anainuka anasema, waumini jamani, jamani, kwa kifugo hapo jambo lishakubali hapo. Ndio Mtume alichokifanya. Ameambiwa yeye na watu wawili watatu, yeye akawaambia masahaba wote, akaambia yule sahaba ya jamaa kwa fulani twendeni. Watu washachimba handaki muda mrefu, wana njaa, ushawaambia kwa fulani, hali inakuwaje? Aliyetupa surura alitupa, aliweka begani aliweka, kila mmoja akafanya lake, wanakimbilia kwa yule bwana akadua, ya Rasulullah, nimekwambia vitu vyenyewe vichache tu vilivyoandaliwa kule. Akamwambia twende, nenda nyumbani kwako wahi, kamwambie mkeo asipue supu katika jiko, asitoe katika ile sufuria mliopikia, na wala ule mkate asiutoe katika ile chombo tumepikia, viache, nitakuja kupokua mimi mwenyewe. Mtume anakwenda kule akawapanga masahaba foleni, haya pangeni foleni hapa. Akaanza kuwekea, anawekea supu na mikate, anawekea, anawekea. Walikula wote na waliorudia walirudia wakashiba, na majirani wakaekea, mpaka Mtume akauliza kuna aliyebakia baada kuna mwingine au ninyi wenyewe tu? Wakaambia wote wametosheka na wametoshea. Akaambia haya, ipueni sasa. Ni nini kile alichokifanya Mtume hapa? Sio baraka hii? Ni baraka. Wewe mwenyewe wakati gani, wakati mwingine unakuwa na pesa kununua mzigo, unatoka hapa Tanzania kwenda zako China kule kununua mzigo, umetoka na milioni zako 10, ushapiga hesabu zako zote kwamba katika milioni 10 nitarudi hapa na jinsi hapa labda pea 1000, labda na t-shirt labda pea 1000, viatu labda pea 1000. Umepiga hesabu hizo, ukafika kule kwa kukutana oya oya gulio tena, ambia seli seli tena, ukakutana na wewe mzigo ambao lait kama ungeenda kipindi kingine ungepata vile ulivyokadiria, lakini umekwenda kipindi ambacho nakutana na ofa, unaambiwa sasa unapewa mara mbili yake. Ni sehemu ya baraka au ni mfano wa baraka tu. Tumefahamiana vyema? Sasa hapa baraka anaomba Mungu, wabarik li fima a'taita, ye Mwenyezi Mungu nibarikie katika kile ambacho umetoa kunipa. Basi hata tumbo lako pia lina mfumo wa baraka vile vile. Ama hujui? Kwani wewe ni kila siku unakunywa chai na chapati mbili? Ha? Kila siku wewe unakunywa chai chapati mbili? Kuna siku mbili zinagoma, si ndio? Ziende tatu, tumbo kweli linasema leo tumebarikiwa, kwa sababu mpeleka mzigo mkubwa zaidi. Na kuna siku hizo mbili pia nyingi utakula moja. Ukienda kwa watu wa shambani ndio kabisa, kuna siku watapanda watapata sana, Na kuna siku atapata kidogo. Nani anayefanya vile kama sio Mwenyezi Mungu? Yes, kaeka mbegu tu pale. Muda umekwisha, nimalizie mkasa mmoja wa ndugu yangu mmoja Morogoro hapo, alilima matikiti haya, matikiti maji haya. Alilima mwaka wa kwanza akapata, mwaka wa pili akaona hii ndio kazi ya kufanya hii. Akachukua wataalamu kutoka kwenye chuo cha mambo ya ulimaji, akaenda naye katika shamba, akachukua shamba kubwa eka karibuni 10. Haya maneno anasema mwenyewe, anasema nikaweka pesa pale, nikaizika pesa, maanake kuliandaa shamba, kuweka ile mbegu na kila kitu. Anasema mzigo ukakubali kisawasawa. Yule aliyekuwa kule analinda shamba akanipigia simu, bwana, huku jambo limekubali, njoo uangalie bosi. Akaenda akaona mali imezaa kuliko vile alivyofikiria au kutarajia. Akapiga hesabu akasema, mwaka huu nilichokipata hapa, maisha haya tena nishatoboa. Akwambia ilikuwa ni zaidi ya milioni 150 200 inayoingia. Hiki tikiti ile kwa ekari 10, kama alinipiga changa la macho yeye tena, yeye ndo mlimaji sio mimi. Aliporudi akamtafuta dalali, dalali akamtafuta bosi wa kwenda kununua ule mzigo. Bosi akafika mpaka shambani, akauona mzigo akasema, naam, ile ndio tikiti nalolitaka hii. Kwa hiyo wakakubaliana bei kila kitu. Wakakubaliana siku ya kuvuna iwe Jumamosi. Jumamosi tutakuja kuchukua mzigo. Sawa sawa. Hiyo ni Jumanne, Jumatatu anasema kama leo. Kufika Jumanne, dalali kampigia tena simu, anamwambia mwenye mali, bwana, kuna tajiri mwingine ametokea anautaka ule mzigo haraka sana, na Dar es Salaam mzigo umekata. Leo Jumanne, kesho tuingie shamba tukavune. Akasema, bwana, acha tamaa bwana, Jumamosi kesho kutwa tu, kuna haja gani na haraka gani? Yule bwana kufika Jumatano akampigia tena, bwana twende bwana, basi kesho Alhamisi twende. Yule bwana akamwambia, bwana vuta subra bwana, leo Jumatano ni siku mbili tu, kesho Alhamisi, kesho kutwa Ijumaa, Jumamosi na unakuchukua mzigo, tabu yako iko wapi wewe? Asa mpaka yule bwana ikabidi mwisho wa siku a block namba yake kwa ile kero alikuwa akimpigia ile simu mara kwa mara. Kufika Ijumaa usiku akafungua simu, anaongea na yule bwana, wakakubaliana 12 wakutane wapi? Shamba, kwa ajili ya kuchukua mzigo. Sawa sawa. Usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, mwamba hakulala, anaziona milioni 100 na zile pale. Anakwambia yule bwana, si mvua ya nani iliyoshuka usiku ule. Ajabu, ile mvua yenyewe haikunyesha mjini, imenyesha huko shambani. Kufika Jumamosi asubuhi, dalali kimbelembele chake kama kawaida, kwa sababu ndio anahitaji jambo liende haraka, kafika shambani pale na gari ili watu waanze kuvuna wapate kwenye gari. Shekhe akakuta ile shamba jeupe limebaki tikiti moja, nalo pia limekatika vipande vipande viwili. Tope si la kawaida pale shambani, na shamba yenyewe ilikuwa limekaa kwenye mteremko hivi. Bwana mpigia simu mwenye shamba lake, bwana ushatoka? Ambia, wewe una haraka wewe, nakuja bwana. Ile nakuja ukakata simu. Akamwambia njoo uone kilichotokea. Bwana anatoka kwenda kule shambani, ile kufika alichokiona pale akasema hapa ndio shambani kwangu. Akamwambia ndio hapa. Alianguka akazimia. Siku tatu kwa hospitali hajazinduka. Siku tatu yuko hospitali hajazinduka. Yaani kila akizinduka, kumetokea nini? Hivi shamba langu ndio lile? Anaambia ndio lile. Anazima tena. Shamba langu ndio lile, ndio lile, anazima tena. Ilimbidi yule bwana auze gari aliyokuwa nayo, aliuza nyumba, aliuza kila alichokuwa nacho. Kumbe bahati mbaya zaidi ilikuwa na pesa yenyewe aliyoizika pale alikopa kopa kwa watu. Watu wanaelewa kama umehatiwa kwa shambani kwako, wanataka cha kwao. Si tumeelewana uzuri? Nini baraka? Sasa baraka ipo katika maisha, ni wewe tu kukubali kwamba ipo au haipo, hiyo khiari yako. Lakini kusema kwamba hakuna baraka, hakuna baraka, huku ni kujitoa fahamu wewe mwenyewe, ilhali vitu viko wazi.
Na mambo labda ukiyafuatilia yeye yanakuonesha kwamba baraka ipo na maisha yako pia yana baraka vile vile, utaona ndani yake maisha yako pia Mungu ameyafungua vile vile katika namna isiyokuwa ya kawaida. Nenda kwenye kizazi, kwani yule anayetaka kupata mapacha na asiyepata mapacha, wale wana mpango maalum wanaofanya, au ni Mungu tu mwenyewe anaamua? Baraka hizo. Sawa sawa. Leo tuishie hapo kwa sababu muda umekwenda. Inshallah kijayo tutakuja kuimalizia hiyo kunuti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapo mwenye kusali atasema wabarik li fima a'taita, na Mwenyezi Mungu nibarikie katika vile ambavyo umetoa kunipa. Maneno ni mengi sana. Mwenyezi Mungu atufanyie sahali haya mambo yaingie katika mfumo wa maisha yetu na damu zetu. Wazee wetu wamefanikiwa kwa kuyaisha ya mambo, sisi hatufanikiwi kwa sababu kila jambo sisi tuna crash, kila jambo pembeni, kila jambo tuna pembeni. Shukrani. Kila jambo sasa tuna time nalo, kila jambo. Kwa hiyo tunakataa mambo mpaka tunazikataa baraka ndani ya maisha yetu. Mwisho wa siku tupo tupo tu, ukionekana haujulikani, ukiondoka watu wajui kama ulikuwepo, ukiwa unakuja pia ona habari na wewe. Tufahamiana vyema. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallam walhamdulillahi rabbil alamin.